Action.
Karibuni jamani, mjisikie mko nyumbani.
Shaka.
Asante sana bwana Nyanja. Yaani mpaka siamini ndugu yangu.
Pole sana kaka, pia hongera sana kaka kwa hatua uliopiga. Sababu Mwenyezi Mungu siku zote ni mkubwa na hamtupi mja wake. Kwa hizo changamoto zako ulizopitia mpaka sasa hivi uko hapa. Eh bana, Mungu ni mkubwa.
Ni muda mrefu sana kiukweli. Da, kiukweli umepambania nchi yetu ya Tanzania.
Hakika.
Big up sana ise.
Pia kwa hakika.
Kiukweli katika mapito yangu ndugu yangu, nimepitia mapito magumu sana, huwezi kuamini. Mpaka kufika hapa.
Mwenyewe naona hapa sasa hivi. Upo na nyumba nzuri.
Kiukweli nashukuru sana Mungu.
Sasa hivi tunaona umepaki vyuma viwili hapa nyumbani.
Ndio hivyo bana.
Huyo mwenzio kaenda kupa ushauri huko, kanipeleka Subuza, kakutana na mama si bibi yule.
Jambo zuri sana.
Anapo ushauri nenda kwa wataalamu au wa waganga ili afanikiwe, pamoja na huyo kichwa boksi.
Ngosha.
Yaani Burazalasi ungemkuta huyu Nyanja, bwana Nyanja, hadi huruma. Huyu mwenyewe wamekuidana hivi, wamekuidana. Burazalasi, wewe ni wanajeshi najua. Wamekuidana, ungewafanyaje?
Lakini siku zote ujue Ngosha, usipende kumuongoza mwenzako njia ambayo sio sahihi. Nadhani yeye mwenyewe alisimamia kwenye njia sahihi, na ndio maana mpaka sasa hivi yuko hapa alipofikia.
Da, kiukweli. Kiukweli Mungu mkubwa sana.
Naamini kama angepata ushauri wenu ambao mtaka aende kwa waganga, nadhani asingefika hapa alipo.
Ni kweli brother wangu.
Hiyo mimi sikatai kabisa.
Da.
Nadhani Mungu siku zote anaona na pia Mungu anafanya. Na inatakiwa tuamini tu. Sababu hata sisi pia kazi zetu zinahitaji kudra za Mwenyezi Mungu.
Mungu mkubwa sana kiukweli. Nilipita katika njia yake, niliomba sana, nikasema haiwezekani.
Nakupongeza sana.
Kwa Mungu yote yanawezekana, amini hivyo.
Kweli yanawezekana.
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Mengine yatakuwa kama mapito tu bwana Nyanja.
Yeah, naona.
Basi kiukweli hamwezi kuondoka bila kushiriki.